Naam, ni matumaini yangu mzima wa afya kokote pale ulipo unapotazama Bongo TV. Kikubwa zaidi usiache kusubscribe katika chaneli hii ili mradi uweze kuwa wa kwanza na kupata fursa ya kutazama taarifa zote zile za kimichezo pamoja na burudani mara tu pale zitakapopandishwa. Karibu, wakati huu unakuwa nami Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye nitahakikisha na kusogezea stori zote exclusive zinazotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi siku hii ya leo, mchezaji wa klabu ya Yanga Kennedy Msonda amepata nafasi ya kupokea zawadi ya medali kutoka kwa mtoto Lucas Gomez Usozi kutokea nchini Hispania. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 8 anayeishi mjini Madrid nchini Hispania alituma medali hiyo kupitia ubalozi wa Hispania nchini Tanzania na kukabidhiwa rasmi leo na Balozi George Molgas mbele ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said kama sehemu ya kuvutiwa na uchezaji wa Kennedy Msonda Jr baada ya kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mechi akiwa anaitumikia klabu yake ya zamani Power Dynamos FC ya nchini Zambia. Hafla hii fupi iliyoandaliwa na balozi ilifanyika kwenye makazi yake eneo la Oysterbay jijini Dar es Salaam. Taarifa hii imetolewa bwana na klabu ya Yanga mara siku hii ya leo asubuhi. Mchezaji wao Kennedy Msonda ambaye alisajiliwa hivi karibuni katika dirisha dogo la usajili amepewa zawadi ya medali pamoja kutoka huko nchini Hispania kwa mtoto Lucas Gomez. Mtoto huyu anaishi huko nchini Hispania. Ni Kennedy Msonda mpaka alivyotua hivi sasa ndani ya klabu ya Yanga anaendelea kufanya vizuri kabisa na ameshafunga mabao kadhaa tangu ajiunge na Yanga. Na hapo jana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, basi Msonda aliweza kutupia naye goli lake moja akiwa kama mshambuliaji nyuma ya Clement Mzize, mshambuliaji wa hapa hapa nchini kwetu Tanzania kupitia klabu yake ya Yanga Africans. Kikubwa zaidi usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali pale tu zitakapopandishwa. Pale tu.